Leo ni siku ya furaha, siku ya ndoa ya Dorcas na Joel. Hivyo tule, tunywe na kufurahi. Nisingependa kuondoa furaha hiyo kwa kumzungumzia Angela. Angela ameshakufa, na mtu akishakufa anatoa nafasi ili watu wazima watumie nafasi hiyo. Hebu fikiria, tokea kuumbwa kwa dunia watu wasingekuwa na kufa, dunia ingekuwaje? Singejaa kufa kufana.
Dorcas, wewe ni shetani.
We nani?
Mimi Angela Dorcas. Angela? Ndiyo, mimi ni Angela. Ndugu yangu Dorcas alitia msukule tangia siku ya sherehe yangu, siku ya ndoa yangu kama hii leo.
Ah, jamani, siamini macho yangu, Angela amefufuka.
Sijafufuka Joel, bali mimi sijafa.
Mwongo, wewe umekufa, wewe msukule.
Sijafa Dorcas, mimi sio msukule, siku zangu bado Dorcas.
Basi natosha Angela. Naitwa Profesa Bushiri. Ni kijana nilionekana mwenda wazimu hapa kijijini kwa vile nilienda kuishi mbali na makazi ya watu. Mimi sio mwenda wazimu. Jambo hili lilinitokea ndotoni, nikaamua kulifanya kwa vitendo na leo limekamilika. Angela hajafa. Pale kaburini mlizika kipande cha mgomba hicho hapo. Wapo watu wengi wanateseka, wapo wazima ila misukule. Duniani imezika migomba kama huyu kijana Peter aliutolea msukule na mamake wa kufikia. Wachawi wengi hapa kijijini kwetu, hata hapa wapo. Sasa basi, natoa nafasi kila mtu achoe moto uchawi wake, vinginevyo atanijua Profesa Bushiri ni nani.
Wanakijiji wa Kilemo wanatisha kweli. Angela amerudi na mimi sina habari.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angela, Angela mshindi.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za kijanja.
Usishone vibaya kitambaa changu, leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angela mrembo tena msomi hapa kijijini, Angela mshindi.
Karibu ukae.
Asante.
Pole kwa kukuacha peke yako kwa muda mrefu.
Usijali, asante sana Nandi.
Karibu sana Bunyoro kwa Chifu Mangungo.
Asante sana, nimekaribia. Na nyie karibuni kwa chifu wetu Jaja wa Opobo.
Tumekaribia, ni fursa kwa kweli. Urafiki wa viongozi wetu imekuwa ni rahisi mtu kutoka ngome moja kwenda ngome nyingine.
Hiyo ni kweli kabisa Nandi. Ehe. Vipi changamoto unazopata kwa kazi yako ya ujakazi kwa binti wa chifu wa Mangungo?
Changamoto ni nyingi kwa kweli. Sarah Dikonko amekuwa ni binti mwenye matata si ya kawaida.
Sarah Dikonko? Kwa nini anajiita Sarah Dikonko?
Jina lake ni Kibua Mangungo. Alipoenda kusoma elimu ya wageni, aliporudi ndo akajiita Sarah Dikonko.
Machifu wetu wamecheza patapotea kwa kuwaruhusu watoto zao kwenda kupata elimu hiyo ya kigeni.
Ni kweli Kibua amekuwa na matatizo toka aliporudi kutoka shuleni.
Nandi, hizo ni athari za elimu ya kigeni. Machifu wetu watakapokuja kustuka watakuta kumeshapambazuka.
Nini sababu ya ujio wako Bunyoro Waga Mutesa?
Nandi, nimekuja Bunyoro kubadili tu upepo kwa kuwa ni fursa iliyo wazi kwa ngome zote mbili.
Sawa, karibu sana Bunyoro. Samani, naomba nikakutayarishia maji ya kuoga ule alafu pumzike.
Sawa, hakuna neno.
Hongera sana Waga.
Asante.
Hiyo nyimbo inaitwaje?
Hii nyimbo inaitwa Nzige Wekundu. Ni nyimbo ya huzuni kidogo. Ilikuwa inapigwa kipindi hicho kulikuwa na njaa ya nzige wekundu.
Ndio maana sauti yake imekuwa huzuni sana.
Ni kweli kabisa Nandi, lakini zipo nyimbo za furaha, hasa za furaha ya jando na unyago.
Tafadhali Waga Mtesa, naomba nisikilize nyimbo moja tu ya furaha.
Nenda kalale Nzoa.
Samahani dada Nandi, naomba nisikilize nyimbo moja tu ya furaha kabla sijaenda kulala.
Nandi, mwache akonge nyoyo yake. Sikio lake lina kiu ya kusikiliza nyimbo. Tafadhali nyimbo moja tu.
Sawa, lakini nyimbo moja tu.
Moja tu inanitosha. Asante sana dada Nandi.
Sawa, hii ni nyimbo ya furaha, lakini wakati wa mavuno.
Hongera sana Waga Mtesa, natamani hata nisiende kulala.
We Nzoa, uliweka ahadi kwamba utasikiliza nyimbo moja tu kisha utaenda kulala. Sasa nini?
Ni kweli Waga Mtesa, nilikuwa namtania dada Nandi.
Nilikuwa nakuvutia pumzi. Ungeendelea kugoma ningekutoa kwa makofi.
Usiku mwema.
Na wewe pia.
Huyu mdogo wako Zoa huyu chama tata.
Una kipaji si cha kawaida Waga Mutesa.
Nandi, mbona kipaji changu cha kawaida tu?
Labda kwenu Opobo ndio cha kawaida, lakini kwetu Bunyoro si cha kawaida.
Ndio maana nipo Bunyoro Nandi, na naomba unifanyie mpango nionane na Chifu Mangungo. Labda naweza kupata ajira ya kumburudisha na hii filimbi yangu.
Sawa, nitakufanyia hivyo tena kesho tu patakapopambazuka.
Asante sana Nandi, nashukuru.
Sawa, naomba nisikie tena nyimbo ya Nzige Wekundu.
Umeipenda. Sawa, hakuna neno.
Bunyoro.
Loka ngoje, zunguluka diso.
Karibu Nandi, kijakazi wa binti yangu Sarah Dikonko.
Asante sana Chifu Mangungu. Huyo aliyepo pembeni yangu anaitwa Waga Mutesa.
Waga Mutesa?
Ndiyo, Chief Mangungu, naitwa Waga Mutesa, natokea ngome ya Jaja wa Upobo.
Vizuri sana Waga. Karibu katika kaya ya Chifu Mangungu. Haya Nandi, niambie sababu ya Waga kukanyaga katika kaya yangu asubuhi ya leo.
Vizuri Chifu Mangungu. Waga na kakaangu binamu anaitwa Mutabi ni marafiki. Alipowasili Bunyoro ndipo akamtaka afike nyumbani kwangu.
Vizuri sana Nandi.
Na pia ana kipaji cha kupuliza filimbi.
Hebu puliza kidogo hiyo filimbi nipate kuona kipaji chako Waga Mutesa.
Sawa, asante sana Chief Mangungu.
Endelea. Safi sana Waga Mutesa. Umepuliza filimbi yako vizuri sana.
Mume wangu Chifu Mangungu, ni nani mtu huyu?
Mke wangu Bindondole anaitwa Waga Mutesa. Ametoka katika ngome ya Chifu Jaja wa Upobo.
Waga Mutesa, hongera sana.
Asante sana Bindondole.
Binti yangu, huyu mgeni ana kipaji cha kupuliza filimbi sijapata kuona.
Waga Mutesa, puliza kidogo filimbi yako, binti yetu Sarah Dikonko sikio lake lipate kuburudika kidogo kama mimi nilivyoburudika nilivyokuwa ndani.
Hakuna neno. Hakuna neno tu.
Nandi, naomba tuondoke. Life is too short to be boring. Let's go.
Kupuliza kote?
Huyo ndio Sarah Dikonko, binti mkorofi wa Chifu Mangungu wa Bunyoro.
Rekebisha tabia zako. Oh, Salawe, Salawe, Sala Dikonko. Salawe, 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 mtoto wa mfalume. Salawe, Salawe,